Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali fulani, mkoa fulani nilienda nikamwombea mtu. Yule mama alikuwa na ugonjwa ambao yani vipimo vya madaktari vimethibitisha ule ugonjwa anao. Na sababu ya ule ugonjwa akabidi asimamishwe kazi, alipwe mafao yake yote.
Yes.
Lakini cha kushangaza, kile anachofanya hakiendi, mafao karibu yanaisha. Alipokuja kwangu tuombe, yale mapepo yakasema kabisa. Ninakuwa na mtumishi mmoja yuko hapa ananisikia. Yakaongea akasema, sisi tumempa ugonjwa huu hapa, tumemwachisha kazi, lengo letu ni kumuua.
Ndio.
Bwana akaniambia mwambie atoe sadaka kwa Bwana. Hata sijauliza, sijui amesema nini, sijauliza, lakini ninavyoona ni wale wanasema watumishi wa siku hizi wanapenda pesa. Wewe upendi pesa? Mbona umependeza hapo? Mbona wewe unang'ara upendi pesa?
Ndio mama.
Wewe kazi umeachishwa kwa ugonjwa huo, alafu ni mapepo, alafu biashara zinakufa, hela inaisha. Mungu anakuambia utoe sadaka. Wanataka hela, wapenda hela. Kana hela zako na ugonjwa wako. Mimi nikikwambia kitu, nimemsikia Bwana.
Yes, amina mama.
Sina asili ya ulafi wa pesa.
Ndio.
Sina asili hiyo mimi.
Yes.
Nishaambia mimi Mungu kama amenibariki na uwezo wa kula mara tatu huu mji huu wa Dar es Salaam. Mchana naweza nikanywa chai, mchana nikala, jioni nikala. Atukuzwe Bwana.
Yes.
Narizika.
Amina mama.
Sinema kuu. Lakini wewe kila kwa sababu umezoea kupigwa, kila kitu unapigwa. Fungu la kumi lenyewe ni muongo. Ni muongo, unamuibia Mungu. Na wanaomuibia Mungu hawajaisikia sauti ya Mungu.
Ndiyo mama.
Yaani wewe lengo lako tu usomwe hapa mbele na Damas. Fulani fulani, fulani fulani, utasomwa sana. Utasikika sana. Lakini je, mbinguni Mungu kuangalia ni kweli ulichokitoa na ulichokipata? Ni kweli? Vina uwiano?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amekuja na uskeli wake. Mapepo yule mama nayo yawe mwingia house girl. Angalia unafanya kazi kwa nani.
Ndiyo mama.
Siku za mwisho. Ukiona bosi wako sio anasali wapi hauelewi. Wewe si amekupa chumba? Omba Mungu ndani. Kwa jina la Yesu navunja roho chafu, kwa jina la Yesu nakataa kuunganishwa na madhabahu za giza, kwa jina la Yesu najitenga, kwa jina la Yesu najifunika kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu. Ndio.
Lakini siyejua anapewa chumba kizuri, kina kitanda kizuri, AC nzuri, analala. Usiseme hakika maisha ameyapatia. Mwenzako ana Mungu wake. Binti akafanya fujo kweli kweli. Yule binti akipelekwa chuo chochote, kamaliza form 4, form 6, aelewi kitu chochote. Amerudishwa kijijini. Kwa neema karudi mjini tena. Kakutana na mahali pabaya. Ukienda mahali popote kuanzia leo, sema naingia hapa kwa jina la Yesu.
Yes.
Najifunika kwa damu ya Yesu.
Ndiyo mama.
Kila Mungu mgeni namkataa Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sauti za kuzimu nazikataa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nafunga masikio yangu ya rohoni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndio.
Nakataa ushirika wa kishetani kwa jina la Yesu.
Yes.
Hata kwenye vikao, nyinyi mnaofanya kazi kuna vikao kila siku. Ombea vile vikao. Katika watu 10 hakosekani mmoja anamhakikisha kuna sauti nyingine. Katika watu 5 6 lazima kuna sauti kinzani.
Ndio mama.
Simama kwa miguu yako.
Yes.
Haleluya.
Amina mama.